Dozen Selection.
Yo, Dozen Selection, mimi naitwa Daboy. Eh bwana, point kubwa na ya msingi ni kwamba tuko kwenye kipindi kinaitwa Where Are They Now? Where Are They Now inahusika na mchongo wa kuwatafuta wale wote ambao walikuwa wamefanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava, walikuwa wakafanya makubwa sana na mpaka raundi hii hapa hatuwajui walipo, yani hatuwaoni kwenye ramani, hatuwaoni kabisa. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni moja tu, kukuletea na kuwatafuta wale wote ambao walifanya vizuri na kukuletea kupitia Dozen Selection. Kama kawaida, leo hii niko maeneo ya Kimara Temboni. Hapa ni eneo ambalo anapatikana mshikaji mzee ankali, mtu ambaye amefanya makubwa sana kwenye game ya Bongo Flava, anaitwa MC Babu Ayubu. Najua unafahamu sasa hivi kuna watu wengi sana ambao wanaigiza sauti za watu wengine, lakini kuna watu kama kina Steve Nyerere, umeelewa bana, kuna watu wengi sana ambao walifanya hiyo kazi. MC Babu Ayubu ni mmoja kati ya watu ambao walifanya hivyo kitambo sana. Alikuwa na uwezo wa kuigiza sauti au kuigiza sauti za wasanii ndani ya track moja, kukawa na wasanii kama watatu hivi, afu yeye kumbe ni mtu mmoja kaimba. Umeelewa bana? Huyo anaitwa MC Babu Ayubu. So niko hapa kwa ajili ya kumtafuta, kumleta ndani ya kichupa hiki hapa cha Dozen Selection ili uweze kumfahamu vizuri. Niko hapa kama ambavyo nimekwambia, nyuma kamera kuna mtu anaitwa Chino, director Chino. Hii ni eneo linaitwa Kimara Temboni. Eh bana, njoo tumtafute MC Babu Ayubu tuweze kujua mawili matatu kutoka kwake. Njoo tunzetu. Bana, Dozen Selection kama ambavyo nimekusanua, safari hii ilikuwa ni ndefu sana kwa ajili ya kumpata mtu mmoja tu ambaye anaitwa MC Babu Ayubu. Unafahamu MC Babu Ayubu alifanya makubwa sana kwenye game ya Bongo Flava, na mbali na hapo pia alikuwa anashirikiana pia na watu wengi sana. So Where Are They Now ndo time yake hii hapa kupitia Dozen Selection. Kazi yangu mimi ni moja tu, kukuletea MC Babu Ayubu.
Naam, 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 naam.
Heshima yako.
Bomba kabisa babu.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Tunapomtaja MC Babu Ayubu, najua kuna watu wengi wanaweza kawa hawaelewi, hawafahamu, especially watoto wa miaka kadhaa kadhaa hivi ya juzi juzi wanaweza kawa wasielewe, lakini mtu ambaye anafahamu kuhusiana na historia ya Bongo Flava, lakini pia kuna mengi ambayo umeyafanya. Hebu mfafanulie wewe, MC Babu Ayubu ni mtu gani ambaye tunamzungumzia sasa hivi hapa?
MC Babu Ayubu ni unamzungumzia mwanamuziki, mwigizaji wa sauti, MC kwenye shughuli mbalimbali, mwanahabari, yani vingi vingi tu, mtangazaji, mwanahabari, mwanasosiolojia, mwanasayansi ya jamii, mwanamuziki, mwigizaji wa sauti, MC kwenye shughuli mbalimbali, hivyo yani.
Kutoka kuwa Babu Ayubu mpaka akaja kuwa MC, umetaja hapo kwamba ulifanya vitu vingi sana, kama sasa hivi pia unafanya issue za UMC. Kitu gani ambacho kilikupelekea wewe kuweza kuingia kwenye swala la kuigiza sauti za watu wengine?
Mimi tangu nasoma pale Makongo, tangu shule ya msingi Ubungo National Housing mpaka Makongo, mimi nilikuwa naigizaga sauti tu. Lakini baadaye tukaja kugundua kwamba ukiigiza sauti, tulianza na walimu wetu shuleni, watu mbalimbali, nikikaa nikizungumza na mtu dakika mbili unakuta tayari ushamuigiza sauti. Basi ikawa kumepitia upepo fulani kwamba ukiigiza sauti na za viongozi na nini, ikawa ni moja kati ya kitu ambacho watu walikuwa wanavutiwa sana. Kwa hiyo tukajikuta wengi tukawa tunaigiza sauti, wakaja baadaye wakaja wakina Steve hawa, baadaye tukawa na wakina Seki, tulikuwa tuko watatu nafikiri. Basi ilikuwa ni upepo fulani ulipita kwamba ukiigiza sauti ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanapenda, ndio tukawa tunafanya vile. Lakini baadaye pia mfano kama kwenye manyimbo kama ya Ndio Mzee, Sio Mzee, baadaye tukafanya makolabo na wasanii wengi tu kama kina Tundaman, kina Fid Q, kina Professor J, kina Lady Jaydee, kina Juma Nature, kina Mike T, kina Mark D, kina HK, wasanii wengi wengi tu tukawa tumefanya hayo kwenye nyimbo zao. Lakini baadaye mimi mwenyewe nikajiongeza, nikaimba nyimbo, nikaanza na mimi kuimba. Kuna nyimbo mfano kama ile inaitwa Safari, Si mpenzi mimi nakwenda safari, penzi letu lilinde. Nafikiri wengi wanaweza mlikuwa bado wadogo. Baadaye ile ndugu wananchi, kuna mtu ana swali kutoka kwa mgombea. Afande Gondo, afande Miraji, njoni mtusaidie, kikao kimeahirishwa. Baadaye tukaimba sio mzee, ulisema utajenga barabara 5 juu na chini. Mzee mabomba kutoa maziwa nchi nzima, namna hiyo. Lakini baadaye nilivyokuja kukaa, unajua ukiwa kama msanii unasoma alama za nyakati, unasoma game. Nikawa ni MC kwenye maharusi. Nafikiri ndo kazi kubwa ambazo nazifanya kwenye ni MC kwenye maharusi, shughuli mbalimbali, concert, sometimes njaa ikikaba mpaka kwenye misiba. Na baadaye katika harakati za kujiongeza nikaona upepo ulioingia, kuna kipindi ukawa umeingia upepo wa taarabu. Nikaimba taarabu cha Jacobe, ni hittest song ambaye mpaka saizi ukimuuliza mtu yoyote cha Jacobe kama ulisikia. Kwa hiyo kutoka kwenye hip hop cha Jacobe tukaimba Jipu la Kwapa, nikatoa albamu mbili za cha Jacobe. Cha Jacobe, Jipu la Kwapa, Send Off, sijui Wapambe nini na nini, albamu nzima na ikafanya vizuri. Kwa hiyo nikiwa kama msanii nilijiongeza kwamba sio hip hop tu, hata taarabu, na sasa hivi kuna nyimbo za singeli, kuna nyimbo za hip hop, umeona hivyo, umeona. Kwa hiyo tukajiongeza ongeza na kusoma alama za nyakati bana, mziki una mwisho wake huu. Baada ya kugundua kwamba mziki una mwisho wake, tukaenda shule. Kwa sababu kama mimi by profession nimesoma na degree ya sociology. Sawa. Sasa hivi namalizia masters ya mass communication pale chuo kikuu Huria, kwa maana Open University. Kwa hiyo tulijiongeza kwamba bwana tumesoma alama za nyakati kwamba kuna wakati mwingine vijana kama nyinyi mtakuja, kama wakina Harmonize, kina nani nani, kina Mondi hao ndo kama hao. Sisi baba zao wakuu wa vituo ndo sisi, unaona. Kwa hiyo tulijiongeza namna hiyo kwamba na maana bwana akasema kwamba mimi ni mwanahabari, ni mwana sayansi ya jamii, ni mwigizaji wa sauti, ni mchekeshaji tuseme, ni MC. Yaani mimi ni kiraka popote tu, nyimbo aina yote nikisoma alama za nyakati kwamba wapi sasa hivi kuna ng'aa, ni wapi unaweza kupata hela, mimi wala unikosi. Ndio maana yake.
Watu wanapokulinganisha au kukufananisha wewe na Steve Nyerere kimafanikio na uwezo, wanakuwa wako sahihi?
Unajua Steve Nyerere atabaki kuwa Steve Nyerere, Babu Ayubu atabaki kuwa Babu Ayubu, na kuanza sio kufika, na kila mtu ana ndoto zake yule, na kila mtu ana njia zake za kupitia, za kupata kipato, ana njia zake ambazo anaamini ziko sahihi yeye kuwa alivyo. Kwa hiyo mimi nitabaki kuwa Ayubu, Steve atabaki kuwa Steve, na ndio maana maono yangu mimi yako tofauti na ya Steve, na ya Steve hayawezi kufanana na ya kwangu, na naamini yeye mwenyewe anatamani kuwa mtu fulani, ndivyo anavyoenda, ndio staili yake, na mimi natamani kuwa mtu fulani, ndio staili ninayokwenda. Lakini kusema kwamba au hata kusema mwingine anakuuliza kati ya wewe na Steve nani zaidi, mimi siwezi kujisemea mimi nani zaidi. Kila mtu huwezi kujisifia wewe kwa sababu huwezi kujielezea wewe. Nafikiri hadhira ama watu waliokuzunguka ndo wanaweza kujua wewe who is the best. Utofauti wangu mimi na Steve kila mtu ata lakini kila mtu na ujanja ujanja wake. Mfano kama ujanja ujanja, nafikiri kama atakuwa na shule atakuwa kwenye form 1, form 2 hivi, au sidhani hata kama form 4, inawezekana hata na cheti cha ubatizo tu. Lakini ndio hivyo, naambia balozi sijui nini nini kwenye anajipendekeza udananda chawa. Sasa mimi uchawa mimi siwezi. Ndio maana mimi niko shule, shule na shule. Basi kuna wakati itakuja kufikia watu wenye level fulani, wenye elimu fulani, wenye malengo fulani. Nitatoka na mimi kwa njia zangu, na yeye ndio maana natoka na nitatoka kwa njia zangu. Mbona mimi nimesoma na Babu Tale, sasa si mbunge? Mbona mimi nimehangaika na FA, sasa si mbunge? Mbona mimi nimeimba na Professor J, si ni mbunge? Lakini kila mtu ana njia zake za kutokea. Mimi neno bunge, siasa, mimi na siasa wapi na wapi? Udananda mimi ukanitume nikakutongozee kwa mtu, mimi si unataka na mimi nikuchukulie kabisa. Ugomvi mwingine, uchawa huo mimi siwezi.
Haya, umefanya kazi na Mwana FA, Babu Tale, Professor J. Linapokuja swala la Professor J, unafahamu Professor J sasa hivi yuko hospitali kwa muda mrefu sana, hali yake sio poa. Uliwahi kuwasiliana naye au mara mwisho ilikuwa lini?
Ya wanasiasa bwana. Wewe cheka na mtu yote mwanasiasa, kaa naye kwa time. Anyway, sawa, mimi kwa kweli mimi sitaki kuongelea yale, nafikiri mambo binafsi. Tulikuwa tunawasiliana, lakini mimi si mnafiki, niseme tu kweli. Joseph uso kwa uso na miaka kama 9, 7, kama 7 hivi hatujaonana uso kwa uso. Sasa utaonana nao wapi waheshimiwa?
Anyway, tuachane naye. Mbona Babu Tale nje, mfano kama Babu Tale nje, Babu Tale mbona nje pamoja na usanii, mimi nimesoma naye.
Kuna kipindi
Vaa kaptula, vuta, vuta, vuta. Unajua mtu akishakuwa kwenye siasa ni issue nyingine, ni level nyingine. Mheshimiwa ana bima ya afya ya uhakika. Unaona, yani ina maana sio level zile. Mwana FA hizi unakaa naye unabidi upange budget, uandae na script, unaongea naye nini, unafanya nini, lakini ndo nakwambia ndo ambition yake. Ina maana ni kila kitu huwezi kukipata hivi ghafla. Mimi nilikuwa kila nikienda Dodoma, nakutana nao wale jamaa wanatembea guest hadi guest, Babu Tale nani nani. Unasema nyinyi mnafuata nini huko? Lakini kumbe bwana kila mtu na timing yake. Kumbe wao walikuwa na walipopataka wamefika. Siwezi kuwaongelea. Ila kuhusu Professor J, mimi kama mshikaji, kama ni unajua kuna wakati mwingine inabidi uwe na shukrani. Babu Ayubu kweli una kipaji. Babu Ayubu kweli ulikuwa unaweza na unaweza hivi na hivi. Lakini tuwe na shukrani kwamba nikubali kwamba japokuwa nilikuwa nafahamika Makongo, wakina tuko wakina Solo Thing, wakina Fid Q, wakina Soggy Doggy, wakina Manexi, wakina yani wengi tu, wakina Duli, kina nani. Lakini siwezi kumsahau Professor J katika maisha yangu kwa sababu Professor J, Lady Jaydee, Juma Nature na Lady Jaydee ni jirani yangu hapa, ni majirani zetu hapa na kina Space B na nani, na tuna miji ya kudumu, hatujapanga sisi. Kwa hiyo hatuhami. Umeona? Siwezi kumsahau Professor J kwa sababu pengine bila Professor J, kwa sababu Mungu akipanga kwamba utasikika, utafahamika, lazima utafikia, lazima utafahamika, lakini wakati wako ukifika. Lakini mimi naweza kusema kwamba aliyesababisha jamii ama hadhara kubwa ikaweza kumfahamu Babu Ayubu, siwezi kumsahau Professor J, ndo alonitambulisha katika Tanzania hii na East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo kutokana na hii hali yake alionayo, mfano naumia sana. Naumia sana, naendelea kumwombea, na mimi naamini Mungu hawezi kumwacha kirahisi rahisi tu. Mpaka sasa hivi tunaamini kwamba Mungu yuko naye na bado anaendelea kuwa naye na bado atakuwa naye, japokuwa naumia sana watu wengi sana wanapofurahia sijui nini, yani wanachukulia kama dhihaka hivi, wanamdhihaki nini, tutaona nini. Mimi namuombea kwa kweli na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapona. Naam.
kuna umewataja watu ambao ulikuwa nao katika hustling mpaka mwisho wa siku sasa hivi wana mafanikio makubwa sana. Michango yao kwenye maisha yako sasa hivi ukoje?
Nothing.
Hapo kuna umemtaja Mwana FA, Babu Tale.
Nothing. Tutakutana tunywe Pepsi, tunywe soda, mkikutana hivi na hivi, lakini kwenye simu ya WhatsApp man nigga ne nothing. Yani ile direct yani direct kwamba bwana this one ifanye hivi, lakini huwezi jua bado tunaishi. Kwa sababu kuna wengine tumesoma nao, tumeishi nao, baadaye ndo madokta hujaugua. Ukiugua ukienda unakutana naye, ah bwana nilisoma naye. Na siku hizi unajua ile kulipa lazima control number. Mtakutana tu kwenye corridor, umeona? Na mwenyewe nikiingia kwenye 80 zake poa, lakini maisha lazima yaishi, lakini na kwa sababu Mungu amesaidia afya, tuko wazima, tunaishi. Wala sio kasema kwamba huyu mtu hawezi kunisaidia na hata nisaidia. You never know what is next. Unaweza kushangaa sasa hivi Babu Tale si mbunge. Japokuwa ni form 4, form 4 ila alifeli. Anyway, ni njia mbona maji marefu mganga na alikuwa mbunge. Kwa hiyo baadaye ya Mungu mengi unaweza kushangaa ni mheshimiwa naibu waziri, mheshimiwa waziri. Hey, mimi naamini kwamba ni adhina ni ya watu fulani ambao mimi wapo najua kabisa hata wakiona wakikutana na mtu mwingine jinsi ya kuwa face. Mimi nikionana nao nafikiri jinsi ya kuongea nao kufanya hivi inakuwa ni tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo najisifu, mbona kuna wengine nimesoma nao na nini ni waganga, wengine ni makondakta, wengine wanatubeba au madereva pikipiki, boda boda, wengine wako kwenye bajaji. Kwa hiyo ndio maana unataka kuniambia katika watu wote waliosoma nao wote ni waandishi wa habari, kuna wengine mateja. Lakini sasa unakuwa na marafiki wengine kama hivyo wana exposure kubwa. Lakini mimi naamini Babu Tale bado niko naye. Kuna sehemu fulani hata ni mfano kama mtu kama Fid Q siwezi kumsahau. Nitasema kwamba Fid Q aliwahi kunisaidia kitu gani. Najua yani kuna kitu aliwahi kunisaidia, kuna sehemu aliwahi kuniweka. Nashukuru Mungu. Nafikiri katika wote Fid Q is the best kwangu mimi.
Kwa nini Fid Q?
Kuna sehemu fulani alikuwa anafahamu kipaji cha Ayubu ni nini na akawa anaumia Ayubu ni nini. Why Ayubu? Unakuta mfano kama wa kwenye media, unajua kila mtu bwana, tuseme ni nyota. Sasa unakuta mtu ana media, mtu unakaa kwenye mamedia, una survive nao. Zipo station nyingi tu. Mimi nimeshiriki mpaka kutengeneza zile jingo za mwanzo nini na nini na nini, miaka karibu 10 na ngapi, unatengeneza majingo, mwisho wa mchezo wakikaa kwenye dodo, mida wa kula vizuri.
Shangaa mtu anamwajiri mtu kamaliza la 6, kamaliza la 7, kamaliza la 4, unaonekana nothing. Lakini kwa sasa hivi nafikiri hata kipaji cha zamani tulikuwa tunafanya kipaji, unafanya mziki ama unafanya sanaa kama kipaji. Siku hizi sanaa, mziki ni hela. Una hela hata kama una kipaji kamwimbia mama yako ndani. Umeona? Kwa hiyo ndio unashangaa una masters ya Mascom lakini anaajiriwa mtu wa darasa la 6. Wewe mwenye masters umekaa nyumbani unaishia kwenda kukata viuno jukwaani na kuwa MC kwenye maharusi. Lakini no, mimi kwangu mimi nafikiri inanilipa kwa sababu kama unaweza kuwa MC na kwenye MC na MC unaingia saa 2 unatoka saa 2 usiku, unatoka saa 6, unapata hata hiyo labda dola 600 ambayo ni kama 1.5 au 1.2, ambayo 1.2 kuna mtu mwingine anaisotea. Wengine wangapi tu vijana hapo wanakaa wanahangaika, wanafanya kazi kuanzia Januari, wanaanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 analipwa 500,000, analipwa 400,000. Wengi tu kwenye media, si ndio mishahara yenyewe hiyo? Sasa kama mimi naingia saa 2 natoka saa 6, natoka na 1.2 nikiwa na harusi zangu 6, bado wengine hawajafa. Bado sijatengeneza matangazo ya commercial, matangazo ya biashara, mengi tu matangazo ya makampuni ya simu huko. Mnatusikia lakini pengine unakuta kwamba hamjui kama ni huyu. Na moja kati ya kitu ambacho mimi nakiri kwamba wengi wananijua kwa sauti, lakini wengi hawanijui kwa uso. Naye inanisaidia kwa sababu sometimes unaweza ukapanda hadi daladala hamna mwenye shobo na wewe. Hakujui lakini sauti yako anaijua. Anyway, kila kitu kila yaani nasema kila kitu na zama zake. Zama za sasa mziki ni hela, mziki lazima uwekeze, mziki lazima, sanaa lazima uwekeze, lazima watu waweke hela, waweke hela upate hela. Na ukuweka hela uwe na michongo na ni watu gani wa aina gani ulionao. Lakini hata wenyewe ambao wasanii wengi tu ambao unakuta tunaona wanaishi maisha ya bongo movie. Yaani wanaishi maisha ya kujionyesha, lakini ukiangalia the realistic kwamba si kweli. Ukienda unakuta wamepanga wanakaa vyumba viwili mtu, lakini amevimba ana simu ya 800,000, ana kiatu na nini, udananda uchawa mwingi. Lakini si kama hivyo, kila kitu na zama zake. Tunaishi huku Kimara Temboni, makwetu, mitaani kwetu. Mimi hata nikifa msiba unafanyika huku nyumbani kwangu. Lakini wengi tu wadananda, msiba ukifa unafanyika anakaa kwao, unajifanya wewe nyodo nyingi, unakufa unaenda kuzikwa kwenu. Nyambafu.
Nataka kufahamu mchango wa MC Babu Ayubu kwenye game ya Bongo Flava, alafu ni heshima ipi ambayo wewe unaitaka mpaka sasa hivi?
Sijakuelewa vizuri.
Mchango wako wewe kama MC Babu Ayubu kwenye game ya Bongo Flava, namna ambavyo umecontribute na heshima ipi ambayo unahitaji mpaka sasa hivi ambayo Watanzania wanakuangalia kupitia Dozen Selection.
Mchango ambao niliotoa mimi. Mchango ndo kama hivyo, mandio mzee, hayo masio mzee, manyimbo nyingi ambayo yamesikika hata nyinyi mlikuwa bado wadogo, pia umesababisha vijana wengi kuingia katika mziki, yani kuingia katika fani hiyo kupitia Babu Ayubu. Ndo hao wakina Steve Nyerere wameibuka nao wanaigiza sauti. Wakina wako wengi wengi na wana wako wengi wengi, na baadaye Babu Tale huyu mwenyewe mimi ndo nilikuwa namfundisha kuigiza sauti na yeye alikuwa mwenzangu. Tulikuwa tunaigiza wote sauti Babu Tale. Lakini ndo hivyo, yeye kila mtu na yeye akaingia upande wake, akapata watu wakamshika mkono, wakamwelekeza what is going on hivi na hivi na hivi. Pia mchango mwingine nilikuja kuwaelekeza watu kwamba ile kusema mimi naimba mziki wa aina fulani si kweli. Mbona mimi ni mwana hip hop, mwana nini na nini, lakini nikaimba cha Jacobe. Si nguruwe pita, sina mkuki mie. Taarabu, mimi na taarabu wapi na wapi? Kwanza mimi kwa dini mimi ni Mkristo. Nilibatizwa, nilisoma kipaimara, nilifanya nini, lakini nafikiri kama ukiwa unaangalia vizuri ni miziki ya taarabu. Kidogo ni mlengo, uko mlengo mwingine wa dini yangu mimi na imani yangu mimi. Lakini nilivyogundua kwamba hela iko pale, mbona nilikwenda kule nikatengeneza taarabu, na huwezi amini taarabu ndio ikaja kunitoa na ikanisababisha hata hapo nyumbani napokea kodi na wapangaji wanaishi nyumbani kwangu, nakaa nyumbani kwangu. Chanzo ni taarabu. Kwa hiyo ile kusema kwamba oh, mimi naimba hip hop, naimba hiki, si na nini, kwamba changamoto kuonyesha kwamba usiseme kwamba mimi naimba mziki wa aina gani. Mziki wa aina yote, imradi tu angalie fursa iko sehemu gani, nitaishije, iko sehemu gani, ndo hivyo. Na mimi kama Babu Ayubu Plani yangu ambayo mimi nilikuwa natamani niheshimike, mimi nilikuwa na long term planning. Kuna short term planning, mid term planning na long term planning. Yaani kwamba mpango wa muda mfupi, mpango wa muda mfupi wa kati na mpango wa muda mrefu. Sawa? Mpango wangu mimi ilikuwa ni kwamba mimi naamini kwamba ipo siku moja mimi naweza nikawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama umesoma Bungu National Housing hapo nauli 600. Umesoma Makongo hapo. Umekuja chuo kikuu Huria hapo Open Kinondoni hiyo. Na masters hapo hapo huku hapo vyuo hivi hapa Dar es Salaam hapa hapa. Hapa hapa. Nashindwa nini kuwa rais? Mbona kuna watu wametoka Chato huko vijijini, wametoka huko Bukoba, wametoka sijui Nanjilinji huko, wametoka wapi, sasa hizi ni viongozi wakubwa tu. Nafikiri kila mtu ana njia yake. Kwa sasa sitaki kusema kwamba mi plan yangu mimi ni nini, lakini mimi Mungu ananiambia nitakuja kuwa kiongozi mkubwa tu katika nchi hii. Wakati haujafika.
Inshallah. By the way, kuna time ilifika kupitia kazi hiyo ambayo unafanya kuigiza sauti, Fid Q ulisema kwamba alikuwa na mchango mkubwa sana kwako.
Sio alikuwa. Anao mpaka sasa. Hata hapa sasa hivi wenyewe katika baadhi ya plani zangu nilizonazo, huwezi amini Fid Q ndo kaja kunishika mkono, Ayubu, you have a talent, nenda fulani, kutana na watu fulani, nenda sehemu fulani, nenda fulani fulani fulani. Lakini watu ambao waliokuwa wengi nilikuwa nimehaso nao, jamaa yule mimi sijawahi kuhaso naye kivile, ilikuwa ni ile tu, nafikiri kipaji changu kimenibeba, lakini mbona kulikuwa na watu kabisa ambao wana nafasi kabisa, umeona? Kuna watu kibao tulikuwa tunahangaika nao, mbona wakina mfano hata wakina B12 wenyewe tulikuwa tunatembea kwa mguu. Nafikiri tunatoka pale Best Bite tunakuja kulikuwa na mgahawa fulani hapa, si unaitwa nini? Tunaenda Kitega Uchumi, tunaenda wakati anasoma IFM, anaenda kule, ana mitihani, anaenda namuona. Hivi naye alisoma biashara. Hivi habari ya utangazaji kaanza anzaje? Mimi hata sielewi yani. Anyway, ndio maana nasema yani unaweza ukasomea kitu hiki kumbe Mungu sio huko. Wewe umejipanga hivi, wewe Mungu anakuambia wewe sio huku, ni huku. Umeona? Mbona kuna waimbaji mfano kama rais wa Ukraine. Rais wa Ukraine si ni mwigizaji, lakini ni nani? Kwani kuwa rais au kuwa kiongozi mpaka uwe kiongozi wa tawi uende huku na huku, inakuja tu ile automatic. Mfano rais mstaafu marehemu aliyefariki alishaikuwa hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hata mwenyekiti wa chama chochote, hata ngazi ya kijiji au ngazi ya mtaa, ngazi ya nini, si moja kwa moja ubunge. Sheria namba 2 ya mwaka 72, ndugu zangu wa Tanzania, faster. Kwa hiyo Mungu, unapozaliwa Mungu ndo anayejua wewe ni wa wapi, wewe ni wa sehemu gani. Vitu vingine hivi ni mbwembwe tu za mjini. Hujaona watu saizi wanaishi kwa uchawa? Mtu anaishi kwa uchawa, unafiki, upambe, na anaishi na anavimba mjini. Lakini ukija kuangalia unakuta amepanga, analala kwao, anakaa sebuleni. Wewe unalala sebuleni umekuwa baiskeli. Eti chawa, chawa. Kuna kunguni huku.
Ilikuwa kwamba Fid Q kuna ngoma yake moja alisema kwamba sauti yangu design fulani kama MC Babu Ayubu alishindwa hivi kuikopi. Ulipata, ulizungumziaje na ulipokea vipi?
Sasa hapo ndo uelewe kwamba yeye mpaka hapo wapo waigizaji wa sauti wangapi ambao walikuwa wanafahamu. Kwa nini atambue kwamba Ayubu ni hivi? Mimi nikija hata pale kwenu ofisini kwenu pale, mfano hapo nani wakina Kandolo wale wakina nani wale. Mimi nikija pale niongea na mtu ndani ya dakika 10, najua hela hii hapa. Sema. Na kwa sababu mimi si masters, nimesoma masters, kwa hiyo kuna ile kitu wanaita media ethics. Media ethics ina maana ukiwa unazungumza unajua ni mwanahabari, na ina maana kabla ya kulizungumza unalichambua. Umeona? Kwa hiyo jana sina hata kuongea hata nifanyeje. Yaani watu wengi tu nimeaso. Wengine wanamiliki media kubwa tu hapa, wameisha kunitumia tu, wananitumia tu majengo yangu mpaka leo, wananitumia tu, wanaishi tu. Na wengine mpaka wanapigwa makofi, tunaona tu bana, kila kitu bana kina muda wake. Kila mtu, kila kitu kina muda wake. Na sasa kwa sisi wenye majina ya mitume kama akina Ayubu. Sasa ukimsoma Ayubu ni nani kwenye Bible, Ayubu ni nani kwenye msahafu? Kwa hiyo hata haya ninayoyapitia haya, ili ni jiwe tu, na nyota yangu ni basi tu, kiatu fulani kilikuwa kina vumbi, sasa hivi kinahitaji kupulizwa. Kifutwe futwe na ng'aa, tunatoka. Na ndio maana hata wewe mwenyewe umekuwa inspired Kumtafuta Babu Ayubu. Babu Ayubu yupo, anaendelea kuwepo. Na sasa hivi mjipange, 2022 wakuu wa vituo wote tumerudi kazini. Wakuu wa vituo. Ndio maana kama ulisikia ile concert ile ambayo iliandaliwa juzi ile, Bongo Radiance, sisema kwa bahati mbaya nilikuwa
Sasa kwa nini haukuwepo?
sikuwa Tanzania. Sikuwa Tanzania. Sasa kwa mfano kama ukishasema ni mwanahabari mtarajiwa. Sisi mfano kama saizi tuko kwenye dissertation. Ukisoma huku ukija huku unaweza ukasoma, ukamaliza kusoma, ukafanya mitihani, ukamaliza, ukafanya field, ukafanya presentation, unakwenda field. Unaweza kufanya field ndio unakuja kwenye presentation. Sasa asilimia kubwa tunavizia mwezi wa 11 tu tuwe na gamba. Si unajua ambao hawajasoma kuanzia Januari hawataki kukata kwenye redio wala media yoyote. Sasa si zamu yetu. Kwa hiyo watu wengi tu kazi zipo, tunaenda wewe fukuza huyo la sita, fukuza huyo la nne, fukuza huyo hana vigezo. Na kama hiyo habari ikitoka basi arekodi, sio live. Yes.
Sawa. Kabla tujafika, kuna watu wengi wanajua wanatamani kusikia wewe ukiigiza pia sauti. Tujuze kuhusiana na Bongo Records sababu ulikuwepo pale. Kitu gani ambacho watu wafahamu kuhusiana na Bongo Records na maisha ya kipindi wewe uko pale ilikuwaje?
Bongo Records mpaka sasa hivi sijaona producer kama P-Funk. Sijui lakini ndo maana P-Funk nyimbo zina miaka 20. Lakini ikipigwa mtu anashtuka. Kuanzia kiki, kuanzia nini. Alafu kumbuka bado alikuwa anatumia vitu local. Tofauti na sasa ambao ni maendeleo ya sayansi na teknolojia. Zamani kipindi kile hata mtu anafanya video shooting, unaambia kaa pale shika shuka. Yaani kama vile umeenda kupiga picha ya passport size, kumbe ndo unafanya video hivi. Umeona? Mimi anyway, unajua kila kitu kinaenda na umri. Nafikiri naye kazeeka. Unajua kuna vitu vingine ambavyo mtu unakuta anafanya, alafu inafikia hatua anaangalia mlengo mwingine, kilimo labda nini na nini, lakini mimi naamini yule jamaa yule bado ni mtu ambaye yuko vizuri na studio bado zipo, na kwa taarifa nilizo nazo soon anarudi vizuri tu. Yes.
Sawa. Na kwenye upande wa tukio ambalo MC Babu Ayubu hawezi kulisahau kwenye maisha yake mpaka time hii tunakaa hapa, ni lipi? Au moment?
Yako mengi ya kinyumbani ama ya kazi. Tukio moja ambalo siwezi kulisahau ni tukio ambalo kuna redio moja, media moja, kabla haijaanzishwa nilianza kutengeneza teaser kwa miaka miwili somewhere maeneo ya Kawe Kawe hivi, Kawe Kawe hivi, sitaki kutaja
Jingles.
jingles, kabla hata vifaa hawajaagiza mjini. Yaani vifaa ndo vinakuja ndo anapiga rangi jengo. Lakini ilikuwepo studio za kurekodi tu majingles nini na nini na nini, kutengeneza nini na nini na nini. Kipindi hicho mimi nikawa bado nasoma, najitegemea kwa nauli. Unakwenda unarudi, ukimfuma mhusika mnakutana naye kwenye corridor, anakupa 2000, 5000, 7000, 8000, 9000. Nikasurvive vile, kafanya kama miaka miwili na baadaye wakaagiza vifaa nini na nini, wakawa hewani on test. Sasa katika kukosa kosa nauli sasa ndio ikawa sasa ndio tusharudi hewani. Nikarudi nikasema afadhali hapa hapa nilikoanzia sasa ndio mahali pa kutokea. Lakini cha ajabu nikaambia huwezi kupata kazi hapa, huwezi kufanya hivi, haiwezekani, sijui nini na nini na nini. Alafu nijaribu kuangalia mtu mwenyewe ni mtu ambaye niliasa naye. Yaani unakwenda mtu anakuona tu kama anyway, kila kitu kinaenda na muda. Yaani anakuona kama nani kichonitia hasira, ngoja nisomee kitu cha namna hii. Ndio maana pamoja na degree ya sociology nikaamua kusoma masters ya mass communication. Lakini naamini Mungu sio mnafiki. Mnafiki mimi na wewe. Ipo siku tu anaweza kugundua kuna kitu gani kilichokuwa ndani yangu.
Si ajabu anaweza akaja kunipata ama nikafanya naye kazi kwa gharama kubwa, na wako wengi tu tumewaona sasa wenye mablogs. Kwa mfano kuna jamaa mmoja ambaye ana blogs ambaye anafanya vizuri tu. Sitaki kumtaja jina, ni mwenyeji wa Arusha. Ana blogs kubwa tu. Aliwahi kuwa station fulani hivi. Na yuko maeneo ya Mikocheni, sitaki kuitaja. Alikuwa kila akiwaambia uongozi kwamba kuna kitu fulani nafikiria kufanya kitu cha blogs hivi na hivi na hivi, walikuwa wanamcrush. Akaenda station nyingine fulani hivi, nayo sitaki kuitaja, iko Kawe. Alivyoenda pale, bahati nzuri yule jamaa pale alikuwa ni mtu mwenye akili sana. Ni marehemu, sitaki kumtaja. Akampa uwanja. Hebu fanya, ingia hivi, ingia hivi, fanya hivi, ingia hivi. Sasa hivi ni mtu mkubwa sana, jinsi ya kumpata ni issue. Hata wale wenyewe wanajuta kwamba tulikuwa na lulu ila hawakuitumia, na sasa hivi naamini hawawezi kumwajiri, labda yeye awaajiri wale, na ikiwezekana. Sitaki kumtaja.
Unatuacha kwenye mafumbo mafumbo, najitahidi kuelewa.
Ndio mafumbo. Mafumbo ndo mazuri. Yaani ndo ninachokwambia, yani mtu anaweza asikuelewe hata wewe mwenyewe kufanya kazi eneo hili. Yawezekana zipo sehemu nyingi ambazo ulienda ukaambia nina idea fulani, naweza kufanya kitu fulani, lakini wasikutrust. Alafu ukashangaa anatokea tu mbugira mbugira huko. Anapewa kazi au wanamtrust, lakini at the end of the picture kama wewe kuna kitu ndani, kuna watu fulani ambao wana kipaji na kuangalia hivi, anaona huyu kuna kitu kilichopo ndani yako kwamba maana ukifanya hivi, mpe uhuru, mpe nafasi, mheshimishe. Yaani ndio maana wanakuambia hata kwenye hizi media kuna mtu wa creative, mtu wa creative, mtu anapozungumza anaona hapa hela ipo. Hapa hapa hivi. Sasa kuna wengine pia unaweza ukawa creator, uka create, uka hivi na hivi na hivi, mwisho wa mchezo mkaota wote jua, lakini siku ya kivuli ukatengwa. Basi hilo ni moja kati ya kitu ambacho kiliniuma, kiliniumiza. Na maana zile nauli zangu kwenda hivi, go and return, go and return, panda shuka, panda shuka. Ndo wameagiza mic, panda shuka, mnaenda kule, panda shuka, mnaingia kwenye tiza, Baadaye muda wa mambo fulani. Lakini Mungu yupo. Na naamini washajua. Naomba katika kuedit hii ni ndio lizungumza. Liweke vizuri, na kwa sababu bahati nzuri nao wapiga hii, nao waeleza hivi kidogo, una ukaribu nao. Anyway, tuendelee na mambo mengine.
Sawa bwana. Bwana MC Babu Ayubu anatuacha kwenye maswali mengi sana, lakini mimi nishapata idea. By the way, Fid Q alizungumza lile swala la wewe kushindwa kuiga sauti yake. Leo hii tunaweza tukamprove wrong?
Sauti ya nani? Mimi zote. Mimi naweza nikaimba. Mfano kama kuna nyimbo ya hip hop ambayo nimeimba, ameimba Nay, Fid Q. Ameimba Nay, Fid Q, Temba, Nature na Sugu. Lakini wote ni mimi.
Tukumbushe.
Utaisikia tu. Mtoto mjini, mtoto amecheza, mtoto amekimbizana. East Coast bebe, yani mbona zipo akina nani huyo, akina Brown atakwambia yeye. Ndio maana ndugu zangu kila ninapokwenda nani? Kama zali mwanangu, kama zali mwanangu, huyo mtoto tena tu. Babu. Yani wanacheza wanalala, wanacheza kumkum, ila a ina e ina o ina e. Sitaki kutaja. Tunakembezana, tunalala, tunakembezana. Mwogo wa ng'ombe, siji udamba mwiko. Babu, yani njaa, yani anyway, achana na hapo, ila tu ujua kwamba Babu Ayubu yupo, kipaji hakifi, usizeeki, na ninaamini huu ni mwezi wa 6. Mpaka mwezi wa 6 mwakani kama tutakuwa tuko hai, sintokuwa Ayubu huyu. Sintokuwa Ayubu huyu. Nitakuwa ni mtu ambaye hata si unaigiza sauti. Babu Ayubu unaigiza sauti. Ushamaliza masters. Hivi ukitengeneza, kwa sababu kuwa na PhD. Zipo PhD viongozi tumewaona tu hawajasaidia chochote, eti alisuluhisha mgogoro, wanampa degree ya heshima PhD, na yeye anajiita daktari. Wako wengi tu tunawaona. Kwa kipaji changu mimi nilicho, yani kitu ninachokifikiria. Hivi nikitengeneza documentary, nikatafuta kiongozi fulani, nikatengeneza ile project iliyosimama, nikawa kama marehemu, yani kutengeneza viongozi waliotangulia mbele ya haki, nikatengeneza ile, nikasimama, nikatetea hoja yangu. Mbona mimi ni daktari? Nakuwa msanii wa kwanza kuwa daktari. Yeah.
Bana, mimi nataka Babu Tale, si ndugu yako umekaa naye muda mrefu.
Tunataka uige sauti yake, uzungumzie kidogo Babu Tale.
Hapana, Babu Tale sitaki, hata una ujiko. Nilomfundisha mwenye sauti, sitaki. Sitaki. Mtu yoyote tu yani, lakini kwa yule sitaki.
Professor J.
Kwamba lakini kipaji ah bwana. Wale achana nayo. Sauti ziko kibao mpaka za paka, yani saizi yani tumeshavurugwa mpaka za wanyama, mpaka za mbwa, mpaka za paka.
Sasa hivi kuna kina Mwijaku, kina Baba Levo, unaweza ukawazungumziaje pia? Nataka uzungumze kwa sauti mojawapo, chagua mojawapo alafu zungumzia kuhusiana na wale washikaji, namna ambavyo wanafanya sasa hivi kwenye game
Game gani? Wana game gani?
ya uchawa.
Sasa uchawa si unafiki. Yaani uchawa ni unafiki. Yaani kwa kifupi kujipendekeza. Sasa mtu anajipendekeza msanii. Afadhali kidogo Mwijaku, unajua sometimes ukiwa unafanya vitu na sura ya kusupport. Sasa Mwijaku kwa sura ile da. Hata kwenye TV labda apewe kipindi cha kutangaza matangazo ya vifo kwa sababu ila kwenye serious issue labda kwenye mabomu bomu hivi, labda Ukraine hawa anaripoti kutoka kule, lakini una issue yako ya maana. Unajua sometimes ukiwa chawa na sura ya kusupport, afadhali hata Baba Levo kidogo. Sasa mtu ameshaambiwa muha kaja na treni, achana naye. Bwana yetu achana, tusiongele maisha ya watu, achana nao.
Bwana, kupitia Where Are They Now leo hii tumempata MC Babu Ayubu. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya vitu vingi sana kwenye game ya Bongo Flava, lakini pia katika upande wa kuigiza sauti. Tumepiga story nyingi sana, umezisikia hapa. Kuna vitu ambavyo ulikuwa vifahamu. Right now utakuwa unavifahamu, au sio bana? Mimi nampa na mic hii hapa atuage, lakini kuna muda alizungumzia hapa sauti fulani hivi akaigusa ya marehemu hayati Mwalimu Joseph Pombe Magufuli. Sasa nataka uage, lakini uzungumze kwa sauti hiyo, MC Babu Ayubu. Dozen Selection, where are they now?
Ndugu zangu wa Tanzania, kwa mjibu wa sheria namba 2 ya mwaka 62, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Hili nalizungumza kutoka ndani ya sakafu ya moyo. Ninashukuru njaa haina bouncer. Ninaomba mnipatie kazi za UMC kwenye mashughuli mbalimbali kama vile harusi, makongamano na saa nyingine hata kwenye misiba.
Njaa ina bouncer.
Bana, haina noma, where are they now? Tuko hapa. Mimi naitwa Daboy, unaweza ukanicheki kupitia Instagram kama daboy_official. Shout out to you, subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection. Tumetisha. Ai.